Maalim Almadrasatain, kitabu ambacho kimeandikwa na Al-Allama Sayyid Murtadha Al-Askari. Ziko juzuu tatu hizi, mimi nitasoma juzuu ya pili. Nitaanza na ukurasa wa 388 na 87, alafu nitaweka ukumbini hizi kurasa ambazo nimezisoma. Aimmatu Ahlul-Bayt alayhimus salam la ya'tamiduna ar-ra'ya fi bayani al-ahkam. Sisi Mashia tunaamini kwamba maimamu wa Ahlul-Bayt alayhimus salam, maimamu wetu sisi, hawategemei rai zao, hawatoi fatwa kwenye mifuko yao. Hizo fatwa zao zinatoka wapi? Kwa mjibu wa riwaya iliyomo katika Usul al-Kafi. Kama hukuelewa riwaya ile, kupitisha kwenye riwaya kadhaa mpaka utaelewa, kwa sababu lengo langu ni kukufanya wewe uwe ni ubao wa kufundishia. Na katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 57 58, anaonekana kwamba huyu jamaa akasoma juzuu ya kwanza lakini hakuiona hii riwaya hii. Kaenda juzuu ya kwanza, labda akasoma ukurasa wa 25, kaona riwaya, kaja kaizungumza ndivyo sivyo. Sasa nataka nikufanye wewe uwe ni ubao wa kufundishia wengine katika ukumbi huu. Kwa hiyo nitasoma riwaya ambayo imo katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa 58 na riwaya ambayo imenukuliwa katika kitabu hichi cha Maalim al-Madrasatain na iko ukumbini hapo. Sala rajulun Aba Abdillah, mtu mmoja alimuuliza Aba Abdillah ambaye ni Imam Sadiq alayhi salam, al-Imam Jafar Sadiq, an mas'alatin faajabahu fiha, alimuuliza juu ya mas'ala fulani na akayajibu. Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, araaita in kana kadha wa kadha ma yakunu alqawlu fiha. Akaendelea kuuliza yule mtu, unaona kama ingekuwa masala yako hivi na vile na vile, basi kauli yako itakuwa vipi? Imam Sadiq alayhi salam akasema, faqala lahu ma ajabtuka fihi min shay'in fahuwa an rasulillah, lolote nilokujibu kwenye masala yoyote basi jawabu yake yatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Akasema lasna min araaitu fi shay'in, sisi katika wale ambao wasema nimeona hivi nimeona hivi. Yani maimamu wetu sisi hawatumii rai yao, wanatumia elimu ambayo wameirithi, wameipata kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo ikiwa wewe unajidai unaujua ushia, basi isome vizuri hiyo riwaya ya Usul al-Kafi juzu ya kwanza kurasa wa 57 ambayo nitaiweka katika ukumbi inshallah, na niwaombe inshallah wana ukumbi waiangalie riwaya hii vizuri na wajue kwamba masdari ya elimu ya Ahlul Bait si kwamba wao na elimu wao ni za wao wenyewe na kwamba wako mustakhili katika kuwa ni ulama. Hapana, elimu walionao yote wameirithi kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.